Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Binafsi nimejiuliza sana baada ya kukuta Zuchu bwana kaweza kumpunguza Yemi Alade miongoni mwa watu ambao alikuwa amewafollow kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama mnakumbuka, Zuchu bwana aliweza wa unfollow watu wote ambao alikuwa amewafollow kipindi cha nyuma na akaanza kufollow watu wapya, ambapo aliwafollow watu 10 na miongoni mwao alikuwemo Yemi Alade. Lakini kwa sasa ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa Zuchu siku ya leo utakuta kampunguza Yemi Alade miongoni mwa watu ambao alikuwa amewafollow. Sasa nikataka kujua pia Yemi Alade vipi na yeye amempunguza, kwa sababu Yemi Alade pia alikuwa amemfollow Zuchu. Nimepita kwa Yemi Alade, Yemi Alade na yeye kampunguza Zuchu. Sasa nimejiuliza sana kwamba hawa watu wana ngoma wamefanya pamoja na ni ngoma ya Zuchu kwenye albamu ya Zuchu ile Lollipop. Sasa nimeshangaa sana kuona kwamba Zuchu kampunguza Yemi Alade hali ya kuwa wana wimbo na watu wengi walikuwa wanatarajia video na nini na vitu kama hivyo. Nadhani video imeshatoka. Sasa kiukweli ni kitu ambacho nimejiuliza bila kupata majibu, nikasema hebu acha niwasogezee wana Together muweze kuniambia kwamba bwana unahisi Yemi Alade na Zuchu wamegombana ama vipi? Miongoni mwa watu ambao sasa hivi amewabakisha ni Nadia Nakai, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, Spice Official, Rukia Omar Kopa, Shamira Mshangama, Khadija Kopa, Good People Gang, Ayra Starr, Fatuma na Fatuma Asuhail. Hawa ndo watu ambao kawabakiza. Yemi Alade kaweza kumuondoa. Hebu niambie hapo kwenye comment section unahisi watu kwa nini wamejipunguza? Kila mmoja kampunguza mwenzake. Yemi Alade kampunguza Zuchu, Zuchu kampunguza Yemi Alade. Nimeshindwa kuelewa kwamba nani ambaye alianza kumpunguza mwenzake. Je, ni Zuchu ndo alianza kumpunguza Yemi Alade au Yemi Alade ndo alianza kumpunguza Zuchu? Sijui. Lakini kutakuwa na sababu ambazo zimepelekea hawa watu kujipunguza, labda maelewano na vitu kama hivyo, sijui.